Kutambulisha Baraza la Sanaa la Taifa ni baraza letu, Baraza la Sanaa la Taifa, na lipo kwa Tanzania bara. Wale wenzetu kule visiwani wao wana BASAZA. Sawa. Kwa hiyo Zanzibar wana BASAZA, sisi Tanzania bara huku tuna BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa, na limeundwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge, sheria namba 23 ya mwaka 1984, na ni sheria ya Bunge na ni sheria ya sanaa kwa upande wa Tanzania bara. Sasa majukumu labda ningeyapitia tu kwa haraka. Majukumu ambayo tunayo ni kuwatambua, ambayo ya kisheria na kanuni na taratibu husika, ni majukumu ya kuwatambua na kuwasajili washiriki wa kazi za sanaa. Hapa kuna wasanii, wanamuziki, wasanii wa picha jongevu au jongefu, watu wa filamu hawa, pamoja na pia tuna majukumu haya pamoja ya kutoa vibali vya kufanya kazi za sanaa kibiashara. Kwa hiyo majukumu yetu sisi kwa wale hata watu, si lazima uwe msanii tu, hata kama ni watu ambao wanashiriki kwenye kazi za sanaa kibiashara au unashiriki kwa kupata faida, basi ni lazima, sio hiari sasa, ni lazima usajiliwe au ujisajili na Baraza la Sanaa la Taifa ili uweze kutambuliwa na ukapatiwa kibali, alafu uanze kufanya kazi zako za sanaa kibiashara au kwa kupata faida. Lakini kama unafanya kwa ajili ya kutokupata faida au kama unafanya kwa ajili ya kutokuwa na mtazamo ule wa kibiashara, basi inaweza kuwa swala la kujisajili ni hiari, si la lazima. Sawa. Na malengo, nikumbushie malengo yetu kama Baraza la Sanaa la Taifa ni tunafanya hivi kwa ajili ya kuzifanya kazi hizi za sanaa nchini, hususan Tanzania bara, kufanyika katika mazingira rasmi na ya kufuata sheria za nchi. Ili kwa mtu, kwa Kiingereza wanasema ile common sense, kwa mtu yoyote kwa akili ya kuzaliwa inaeleweka kuheshimu taratibu au sheria za nchi ambapo sisi wasanii, wanamuziki na wasanii wa picha jongefu tumezaliwa. Ndo lengo la kwanza au jukumu la kwanza. La pili ni kusimamia kazi za sanaa kwa mujibu wa sheria za sanaa ili kuwaepusha wasanii na washiriki wote wa shughuli za sanaa na usumbufu. Sasa kuna suala la usumbufu. Unajua kwenye kuendesha hizi shughuli za sanaa usipojua sheria na kanuni husika unaweza kwenda tu, lakini baadaye ukakwama, kunakuwa kuna usumbufu mwingi sana. Sasa kuondoa ule usumbufu ni vizuri kama mtu kishajijua tu kwamba mimi nashiriki kwenye kazi za sanaa kibiashara, basi sheria ya nchi inanitaka au inaniambia nikajisajili, unajisajili, unapata kibali na cheti chako, alafu unafanya harakati zako au mapambano yako au kazi zako za sanaa kihalali na kwa haki kwa mujibu wa sheria za nchi.
Na unalipa kodi.
Na unalipa kodi, yes, lazima. Sawa, malengo lingine ni kuwatambulisha wasanii wetu, wanamuziki, wasanii wa picha jongevu, wasanii wote na watu wote wanaoshiriki shughuli za sanaa, na hivyo kufanya kazi kihalali na wao kujipatia maslahi yao na nchi pia ikapata kodi. Pia kuhakikisha kazi za sanaa na waendeshaji wa shughuli za sanaa na wasanii kwa ujumla wanafanya kazi na wasanii waliosajiliwa tu kama tukio au hiyo kazi kwa kibiashara. Kwa hiyo hata East Africa, kwa maana tangia mwanzo tuliweke vigezo kwamba kama tunashirikiana na wasanii ambao watakuwa kwa kibiashara na vitu kama hivyo, basi ni lazima ujisajili. Sawa. Alafu kitu kingine ni malengo hayo kwa matatu. So na nafikiri nimeeleweka kwa ufupi, lakini tutaendelea kutoa sana hii elimu kwa sababu tunahitaji tuitoe sana, ingawa sheria nayo inasema kwamba kutokujua sheria sio sababu ya wewe kutokuwajibika kwa mujibu wa sheria ile ile husika. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu, kwa hiyo kama kuna mtu atakuwa na swali, kama kuna mtu ana kikwazo, kuna vikwazo na vitu kama hivyo, Baraza la Sanaa la Taifa lipo na lipo kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wasanii. Kwa hiyo tusisite kuleta maombi pale, kuuliza chochote kile, basi tunashauriana kitaalamu na kiweledi zaidi. Asante.
Kuna nishike hivi. Si lazima uulize jamani. Nilikuwa nauliza kuna wale ambao wamejiandikisha katika Shirikisho la filamu TAF au TDFA, wao pia wanalazimika kwamba lazima waende wao binafsi waende wakajiandikishe BASATA, na hawezi kufanya kazi mpaka wakajiandikishe huko. Hilo ndio swali langu, asante.
Asante, naweza nikajibu. Kwa mujibu wa sheria namba 23 ya mwaka 84, sheria ya Bunge ambayo ni sheria ya sanaa ambayo ndio imeanzisha Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa mujibu wa ile sheria inatupasa wasanii wote sisi bila kuangalia tunatokea kwenye chama kipi, kwenye shirikisho lipi au kwenye kikundi kipi. Kama we mwenyewe msanii unafanya kazi zako za kibiashara, unafanya kazi za faida katika hizi shughuli za sanaa, ni lazima usajiliwe. Alafu sasa kuna mashirikisho. Haya mashirikisho yote yanasajiliwa BASATA pale. Kwa hiyo mashirikisho ni taasisi ziko kwa mujibu wa sheria ya sanaa. Kwa hiyo ile sheria inasajili mashirikisho, sheria inasajili vyama, sheria inasajili wale wasanii ambao wao wasanii ndio wanajenga vyama, na hivyo vyama baadaye vinakuja kujenga hilo shirikisho. Kwa hiyo hawa wote wanaanzia hapa hapa BASATA kwenye hii sheria. Ila sasa kama tuseme wasanii labda wako kwenye chama, tuseme wako kwenye kikundi, kile kikundi kimesajiliwa, alafu kile kikundi kipo kwenye chama na kile chama kimesajiliwa, alafu msanii mmoja mmoja katika vile kikundi na kile chama hajasajiliwa, na siku anataka afanye kazi zake binafsi, hawezi kutumia usajili wa kikundi wala chama wala hata shirikisho, inabidi yeye mwenyewe ajisajili sasa kama yeye kwa kazi zake. Kwa hiyo kila mmoja anawajibika kwa hilo. Ndio.
Elekea huko. Katika kusajili kuna malipo yote ambayo yanatakiwa alipe?
Ndio, asante. Gharama zipo, gharama za usajili zipo, na gharama za wasanii binafsi ni 75,000 na mchanganuo wake 30,000 kwa ajili ya usajili, gharama ya usajili, alafu 40,000 kwa ajili ya kibali, ni mara moja tu anapojisajili pale au wanapojisajili wasanii, alafu 5,000 ni kwa ajili ya fomu. Kwa hiyo ukijumlisha mchanganuo wa hizi gharama unapata 75,000. Ni kwa mara ya kwanza tu pale unapoanza kujisajili ili ufanye kazi zako kibiashara. Alafu kila mwaka sasa, ili uendelee kuwa na kibali hai kikuruhusu wewe uendeshe shughuli zako za kazi za sanaa, basi unatakiwa ulipie kibali cha 40,000 kila mwaka. Kwa hiyo mara ya kwanza unasajili kwa 75,000 kwa msanii binafsi, kwa wasanii binafsi, alafu kila mwaka unalipa 40,000. Kwa kikundi 75,000 pia. Kwa bendi ni 75,000 pia. Kwa taasisi ni 85,000. Kwa kampuni ni 235,000. Na kwa studio tunasajili kama kampuni. Pia studio kama ni muziki au ni ya filamu tunasajili pale kwa 235,000. Alafu kila mwaka utakuwa unalipia kibali cha 200,000 tu ili studio yako iweze kuwa hai kuendesha shughuli za kazi za sanaa. Ile maneno kumbuka, naona mzee na maswali ya mwisho. Sasa.
Nashukuru sana kwa majibu hayo.
Sasa.
Sorry,
Ndio.
kuna swali moja ambalo lina msingi kidogo kama utanisikiliza vizuri. Umezungumza kwamba majukumu ya BASATA kwa kuwatambua wasanii. BASATA ina jukumu la kuwatambua wasanii, lakini wakati huo huo sisi ni wateja wa BASATA na kuna ufanyaji kazi kati ya mteja na kama ukiona huduma za kibenki sasa hivi, hata ukiwekewa pesa au ukitoa utakuta message imekuja moja kwa moja tu kwamba umewekewa au umetoa. Unafahamu? Lakini tumekuwa tunafanya kazi mbali sana. Nataka niyajue haya majukumu ya kwenu nyie kwetu, na ndio maana nauliza hivi. Umefahamu kwamba hata elimu kupewa, kwa mfano mwaka wa hela ni mwezi wa 7 pale, ukilipa tarehe 7 saa ile ukilipa ile 70,000, ikishafika mwezi wa 8 unakuwa unadaiwa, alafu mtu anakuwa haelewi, mbona nimelipa jana tu leo sielewi. Lakini kwa elimu hiyo pia ya kwanza mnakuwa hamuitoi kwa ukaribu. Lakini wakati huo huo rahisi kumfungia hata Shetta nyimbo akitoa, lakini sio kumpa show Shetta. Sio, unaelewa? Yaani kwamba ukiona serikali inamfahamu BASATA sana kuliko Gabo.
Kwa hiyo BASATA pia anaweza akawa yuko mstari wa mbele kunishughulikia mimi, sio aridhike tu kwa sauti ya kunyamaza kwa pesa ninazotoa. Sasa sina imani kwa pesa ninazolipa mimi ndio mishahara inatosha pale, lakini kuna pesa za hisani na ufanisi wa kazi wa nchi na nchi kupitia hilo shirika la BASATA. Sasa haya majukumu ni yepi kwenye majukumu ya ninyi kufanya kazi kwa ukaribu na sisi, au ni majukumu ya sisi tu kuelewa kwamba nadaiwa 75,000 mwaka huu nikalipe? Ni hivyo tu au? Yeah.
Asante, na nitakujibu. Majukumu hayo ni sisi kufanya kazi karibu na nyinyi, alafu pia hata sisi kufanya kazi zenu pia, lakini hatujafikia ngazi hiyo sasa hivi BASATA kufanya kazi za wasanii. Sasa hivi tupo kuwa karibu nao wao, ila sasa tuna mazingira ambayo tunaweza tukasema ni changamoto, na ni changamoto za kitaifa sasa, si changamoto za kwetu kama Baraza la Sanaa, kwa sababu sisi wenyewe tunawakilisha taifa pale. Kwa hiyo ni changamoto zetu kama sisi wana sanaa au wasanii kwa ujumla, kwa sababu hatuwezi tukaziacha zile. Mfano, tunashindwa kuwa karibu na wasanii kwa sababu labda tuna miradi mingi BASATA, hatuwezi kuwagea wasanii show, hatuwezi tukawagea wasanii nafasi ya kuonyesha kazi zao, lakini sheria yetu imeturuhusu kwamba kama tutashindwa, basi tuwagee uhuru wasanii wafanye hivyo vitu, na ndio kitu ambacho tunakifanya pale BASATA kwamba kama serikali inashindwa kufanya vitu kwa mfuko wake au kwa fedha za wananchi, basi wananchi wawezeshwe ili wao waweze kufanya zile kazi kwa niaba yao. Ndio kitu ambacho kinafanyika sasa hivi kwamba tunakuwa karibu, lakini tunajaribu kutengeneza miradi ambayo itatushirikisha karibu na wasanii. Mfano, kuna huu mradi wa muziki na hizi tuzo za muziki. Ule mradi mimi nimeukuta pale, lakini ni tumeutengeneza wote na wananchi kwa ujumla. Sasa serikali imetoa au BASATA imetoa, ni kampuni binafsi inashirikiana na serikali. Hiyo yote kwa ajili ya serikali iwe karibu na watu. Sasa miradi kama hiyo ndio tunaifikiria kwa kipindi hiki ili iweze kutuweka karibu na wasanii kwa ujumla. Lakini pia ni